Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Good news ni kwamba mtandao wa Spotify umetoa listi ya nyimbo, album pamoja na wasanii ambao wamesikizwa zaidi duniani katika mtandao huu hapo wa Spotify mwaka huu hapa 2021. Nitaanza kupatia listi ya wasanii ambao wamesikizwa zaidi katika mtandao wa Spotify. Nitakuja na nyimbo, alikadhalika tutamalizia na kwenye album. Na kama vile ilivyokuwepo ada, nitaanza kupatia namba 10 mpaka namba 1. Yes, yani nitaanza chini huku napanda juu. Nikianza na orodha ya wasanii ambao wamesikizwa zaidi katika mtandao wa Spotify mwaka huu hapa 2021, namba 10 imeweza kushikiliwa na Juice WRLD, na namba 9 ni Olivia Rodrigo, namba 8 Ariana Grande, namba 7 J Balvin, namba 6 The Weeknd, na namba 5 imeweza kushikiliwa na Justin Bieber, huku namba 4 yupo Drizzy Drake Scorpion, namba 3 ni BTS na namba 2 ni Taylor Swift, huku namba 1 kinara katika orodha hii hapa ya wasanii ambao wameweza kusikizwa zaidi katika mtandao wa Spotify mwaka huu hapa ni Bad Bunny ambaye yeye yupo namba 1. Hiyo ni orodha ya wasanii ambao wameweza kusikizwa zaidi katika mtandao wa Spotify. Sasa twende kwenye orodha ya nyimbo ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi katika mtandao huu wa Spotify. Nitaanza namba 10 mpaka namba 1. Namba 10 ni Beijing. Hii bwana ni ngoma ya Maneskin, na namba 9 ni Heat Waves, ni wimbo wa Glass Animal, na namba 8 ni Bring Light ya The Weeknd. Yes. Namba 7 ni Kiss Me More, wimbo wa Doja Cat akiwa mwandani ameweza kumshirikisha SZA, na namba 6 ni Peaches, wimbo wa Justin Bieber, humo ndani akiwa ameweza kuwashirikisha Daniel Caesar pamoja na Giveon. Namba 5 ni Levitating, wimbo wa Dua Lipa, humo ndani akiwa ameweza kumshirikisha DaBaby, huku namba 4 ni Good For You ya Olivia Rodrigo, na namba 3 bwana ni Stay, wimbo wa The Kid Laroi, humo ndani yupo Justin Bieber. Yes. Na namba 2 ni Call Me By Your Name, wimbo wa Lil Nas X ambao unapatikana katika albamu yake ya Montero, na namba 1 ambaye ndio kinara sasa katika orodha hii hapa ya nyimbo ambazo zimeweza kusikizwa zaidi mwaka huu hapa 2021 katika mtandao wa Spotify ni wimbo wa Olivia Rodrigo ambao unaitwa Drive License. Yes, Drive License. Hii ndio wimbo ambao umeweza kusikizwa zaidi katika mtandao wa Spotify katika mwaka huu hapa 2021. Sasa tumalizie na album ambazo zimeweza kusikilizwa zaidi katika mtandao wa Spotify. Nitaanza namba 10 mpaka namba 1 kama vile ilivyokuwa ada. Namba 10 ni album ya Position ya Ariana Grande, na namba 9 ni album ya Pop Smoke ya Shots for the Stars, Aims for the Moon, na namba 8 ni album ya Bad Bunny ambayo inaitwa El Ultimo Tour de Mundo. Yes, El Ultimo Tour de Mundo ni album ya Bad Bunny, na album ya 7 ni ya The Weeknd After Hours, na namba 6 bwana yupo Lil Nas X na albamu yake ya Montero, huku namba 5 yupo Doja Cat na albamu yake ya Planet A, na namba 4 yupo Ed Sheeran na albamu yake ya Echo, huku namba 3 bwana yupo Justin Bieber akiwa na albamu yake ya Justice, na namba 2 ni Dua Lipa na albamu yake ya Future Nostalgia. Yes, huyo ni Dua Lipa. Huku namba 1 yupo Olivia Rodrigo na albamu yake ya Soul. Bwana, hiyo ndio orodha ya nyimbo, album pamoja na wasanii ambao wamesikizwa zaidi katika mtandao wa Spotify mwaka huu hapa 2021. Na tunaona kuna watu wameweza kujirudia katika vipengele hivyo hapo. Tunamwona mtu kama vile Justin Bieber ameweza kujirudia katika vipengele hivyo, yupo Olivia Rodrigo na yeye ameweza kujirudia, yupo Drizzy Scorpion na yeye ameweza kujirudia. Yaani ni tukiangalia hiyo orodha yote, tukianza kwenye nyimbo, tukienda kwenye album, mpaka kwenye wasanii ambao wamesikizwa zaidi katika mwaka huu hapa 2021, kuna wasanii wamejirudia kwa asilimia kubwa sana.
Kusema kwamba kazi zao zimefanya vizuri zaidi ulimwenguni. Una mtazamo gani juu ya hii issue? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pa Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Basi na Official Rizma kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi, hebu atembelee pale katika peji yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunapendelea kusema ni kwa udereva bora. Tukutane next time.